Hot Pills kama kawa kama dawa, hii ndio sehemu pekee ambayo mara nyingi sana tumechagua kuishape game, lakini pia vizuri ambavyo vinaongelewa hapa mara nyingi sana vinakuwa ni mwarobaini katika mitikasi mingi mingi. Kikubwa zaidi ni kuliweka game liwe sehemu salama zaidi. Tunaifanya hii kwa heshima zaidi kwa sababu tunajua hiki ni kizazi ambacho tunacho sasa hivi, lakini pia baada ya sisi kuipita kuna kizazi kingine kitakuja. Sisi ni wachonga barabara, tunatengeneza njia, watu wakute game ni sehemu salama sana, kwa sababu kama kuna vitu vya kimiyeyusho vilikuwa vinafanyika kizazi chetu, hatukuviongea, hatukuvipa dawa, vitaendelea na vitazidi vizazi mpaka vijazo watarithishana.
Vijavyo, sure.
Sasa kizuri ni kwamba tumechagua sisi tukiwa kama Flavor tumejitoa muhanga, na sio kujitoa muhanga kwa uzuri, kwa sababu si kwa ubaya. Tunazungumza vitu ambavyo hautavisikia kwenye kipindi chochote cha burudani.
Ni kweli
Narudia, utakavyovisikia kwenye Hot Pills popote, chochote kile unachokijua wewe, nenda kasikilize kama wanaongea vitu kama hivi, kwa sababu wengi wamechagua kuuficha ukweli.
hutosikia popote.
Kuna vitu ambavyo kuviongea watu wanaogopa, wanaona kama fulani atanichukuliaje, fulani atanichukuliaje. Flavor kwa maslahi mapana ya tasnia tunaviongea, na hashtag ni kwamba si kwa ubaya. Ibena upupu, tunaondoka vipi mwanangu hapa? Mavokali anasemaje?
Noma sana. Tutampigia meneja wa Mavokali, Bwana Jembe, tutazungumza naye, au sio?
Yeah, bwana Jembe, ha? Yeah. Ndio.
Tujue issue inakuwaje au vipi bwana?
Yeah.
Tunaendaje kwanza?
Ibena, huyu bwana Mavokali siku ya jana na juzi na hii wiki yote kuna stories zilikuwa zinaendelea mitandaoni zikidai kijana anapitia stress kubwa sana hasa ya mziki, kwa sababu kuna watu ambao walitaka kufanya naye kazi, lakini kuna namna kama wamefanya usanii au wamemtapeli kazi zake. Huyu mtu amepoteza akaunti yake ya TikTok tunavyoongea sasa hivi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 aliposti akilia sana kijana. Anadai ya kwamba kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi, mimi na meneja wangu tumekubaliana vizuri, wale watu wametuibia kazi zetu, kazi yangu ya mapopo mpaka sasa hivi sijanufaika chochote. Kijana anapitia depression kubwa sana sana sana. Meneja wake amekuwa akifanya interview sehemu mbalimbali akionyesha wazi kabisa kwamba kijana hayupo sawa, anapitia depression. Na depression ambayo anapitia bwana Mavokali ni moja tu, kazi yake hapati kile, ule mkwanja wake wa kazi yake haupati. Kuna wajanja wajanja wamefanya usanii, wameiba akaunti, wameondoka nazo. Kwa maelezo ya awali ya bwana manager ambayo yamesambaa mtandaoni akiwa akiyaongea, anadai ya kwamba wale ni kampuni ambayo ilikuwa inatoka nje. Walisema kwamba sisi tutawafanikishia kufanya remix na wasanii wakubwa sana. Akatajwa Shakira pale na Maluma kwamba hawa watu mtachagua mmoja mfanye naye kazi. Wakaongea vizuri kabisa, tukamchagua Shakira, na wakasema mtupe access za akaunti zenu ili tuendelee kuwafaitia mpate collaboration kubwa. Hayo maelezo nikashtuka kidogo kakaangu. Yaani sawa sawa haja na kuja kwako, nikwambia haja mimi nitakufanikisha kukutana na mtu fulani hivi labda. Cha kufanya nipe akaunti yako ya Instagram ili mimi niwe na operate pale kidogo ili vitu viwe rahisi zaidi, kwa sababu nikimdm mimi kuna vitu nitaviongea, nitakusaidia kupata hicho kitu. Manager ameongea hivyo. Sasa mwisho wa siku watu wamebadilisha password, akaunti imekwenda, wametuma email nyingi sana.
Hiyo ni akaunti ya
Akaunti ya bwana Mavokali ya TikTok alitangaza mwaka jana ilienda.
sawa sawa.
Na inasemekana sio tu TikTok, kuna akaunti nyingi sana ambazo zimekwenda na maji. Sasa nikajiuliza uzembe hapa umeanzia, shida iko wapi? Makubaliano haya yalikuwa vipi ya kwamba tunakutafutia collaboration na pia tupe akaunti zako? Tukasema hii kitu tuje tuizungumzie hapa, kwa sababu huyu kijana inawezekana tukazungumza kitu hapa akawa anasikiliza ikawa ni mwarobaini, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye anapitia depression kaka. Ni nyakati mbaya sana bwana Mavokali anapitia, kwa sababu ni mtu ambaye amehit kwa kipindi kifupi sana. Ngoma yake moja imempeleka duniani sana, alafu ghafla anapitia mazito kiasi hiki.
Ndio, sure. Kabisa.
Tukiwa kama Hot Pills tukiongezwa na upup, Dokta yuko hapa, sema wapone kaka.
Sasa okay, sijui kama watakubali huu ukweli. Hiyo ndo wasiwasi wangu mimi.
Ndio.
Kukubali ukweli.
Yeah.
Lakini mi sina shida, mi sina namna, mi nitasema tu chagua.
Yes.
Yes. Wafuate ama wasifuate.
Ndio.
Management ina makosa makubwa.
No.
Na wao ndio wamezingua hapa kwenye management hapa.
Management hiyo, eh?
Mavokali alishaondoka unajua.
Sana.
Mwaka 2024 April 7 kupitia akaunti ya Mavokali mwenyewe akiwa akicollaborate Posta na Charts Tanzania ilitoa list orodha ya most streamed song on Spotify in Tanzania of all time.
Orodha. Yeah. Yeah. Yes.
Kwenye hiyo chati ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Rayvanny Tetema, amefanya na Diamond Platnumz, ambapo imepiga namba ya milioni 41.
Yeah. Yeah.
Ngoma ya pili kutoka Tetema ni Komando ya Mavokali ambayo ilikuwa ina stream milioni 21.
Yeah. Imagine.
Hizo ni pesa hizo.
Imagine mkwanja wote huo.
Ngoma ya tatu na ya nne ni ya Diamond. Ngoma ya tano ilikuwa ya Harmonize Single Again.
Yeah.
Ya sita ni ya Diamond, ya saba ya Diamond, ya nane ya Diamond, ya tisa Diamond, ya 10 ni Jux na Diamond.
Yes.
Enjoy ndio ilikuwa namba 10.
Enjoy.
Mavokali ni msanii mpya kwenye game. Ameweza ku penetrate mpaka kufika kwenye hiyo level. Ni hatua kubwa sana.
Definitely.
Sio kwamba wasanii wote wakali waliopo kwenye game sasa hivi hawapati changamoto ambazo jamaa amepitia.
Yeah.
Mimi cha kumwambia tu, nilikuwa nataka niongee na Jembe manager anielezee extra zaidi kipi ambacho kinamfanya jamaa ielezwe anataka kujiua.
Yeah, manager mwenyewe. Yeah. Mm.
Kwa sababu natamani kusikia iwe zaidi ya TikTok, isiwe TikTok peke yake na changamoto zingine mbalimbali.
Yeah. Yeah.
So hizo nilikuwa na mimi nataka kuzisikiliza.
Yeah.
But me now nitazungumza kuhusu huu uzembe ambao umefanyika wa kuchukuliwa, kudukuliwa account.
Yeah.
Juzi tu mimi hapa kwa nafasi yangu hii, namna ambavyo sasa hivi mitandaoni uko naenda, nimekutana na watu wengi wananitumia message wanatoka Marekani.
Mm. Mm.
Brother, nikwambie, wanajitambulisha ni watu ambao wana makampuni Marekani na wanaweza kufanya biashara na mimi.
Ndio. Ah? Wadukuzi hao wako kazini.
Hao wako kazini wananiambia, wananitumia malinki na zaidi ya moja wananitumia link, wananiambia nifuate hizo link kwa ajili ya kufanya biashara.
Ndio. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mimi kwa wangu huu mdogo huu sikuwahi kubonyeza zile link za WhatsApp ambazo natumiwa.
Mm. Ndio.
Kwa sababu wewe how sure are you kwamba hiyo ni kampuni halali na inafanya kazi halali?
Yeah.
Na makampuni gani ambayo tunafunga biashara kwenye simu tu?
Yeah.
Man, hela ipo hivyo.
Hakipo.
Wewe ukiwa biashara, watu watapanda ndege, watakuja. Mazungumzo yanaanza kwenye simu.
Mm.
Hata siku moja haupaswi kusubmit password, haupaswi hata kufollow zile link ambazo wewe unatumiwa. Hackers wana develop idea kila wakati.
Yeah.
Hupaswi, password zako ni siri. Kwa hiyo Mavokali yeye, I'm pretty sure akaunti zake zimekuwa zikiendeshwa na management na sio yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo michezo yote imechezwa na management. Mimi ningekuwa Mavokali ningeshtaki management yangu.
Yeah. Na kiukweli nikimsikiliza manager siko ubaya, maelekezo yake hayajanyoka kiukweli.
Jembe ndugu yangu, nimetoka kumpigia hapa sio muda mrefu, lakini ningekuwa mimi ndo Mavokali na hii issue imefanyika chini ya management.
Yeah. Yeah.
Management manake ni kitu ambacho kina manage kazi za msanii.
Yes.
Zina manage kazi ya msanii zikue, ina manage kazi ya msanii zisiibiwe. Kwa hiyo kwa namna yoyote mimi nikiibiwa mali yangu mbele ya management, chini ya management, management inatakiwa kuwa responsible.
Yeah.
Hiyo ni pesa.
Definitely.
Account ya TikTok ndo Mavokali imemfanikisha yeye ngoma yake ya Makomando izunguke zaidi duniani kote na ngoma zingine ambazo anatoa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa account ya TikTok Mavokali kwake yeye ni kama vile ambavyo unaona labda account ya Instagram ya Harmonize ama ya Diamond.
Mm.
Ile ilikuwa ndo njia yake yeye kufanikisha mambo yake.
Yeah.
Sasa ikiwa hacked, manake vinapotea vitu vingi. Lakini vile vile nimeona hayo matamko kwenye mitandao, msanii hayuko sawa, msanii tutampoteza, atajiua huyu.
Yeah, imagine. Huh?
Hizo taarifa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mimi nikakaa nikajiuliza, nikawaza sana, na kuna bwana mmoja amemtagi kabisa, amewatagi BASATA, tunaomba mumsaidie huyu kijana atajiua.
Ndio. Yeah.
Yaani katika vitu ambavyo Codax mimi sijawahi kuvikubali kwenye hii dunia.
Yeah.
Sawa, tuna afya za akili zipo.
Mm.
Mimi siko tayari kumsikia mtu anasema anataka kupoteza maisha.
Yeah. Mbaya. Too bad.
Yaani wewe unataka kujiua ili iweje?
Too bad. Too bad.
Mimi nilikaa nilijiuliza sana Mavokali, wewe unataka kujiua ili iweje?
Yeah. Yeah. Kijana mdogo kabisa.
Una nafasi zaidi ya kusimama na kufanya vizuri.
Yeah.
Yaani mtu anayetaka kujua huwezi kumtofautisha na yule ambaye ni mkata tamaa.
Yeah.
Sasa mimi mtu akiwa mkata tamaa huwa si msupport kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwenye maisha hupaswi kukata tamaa hata kidogo.
Hakika ni bora ukate kona.
Kata kona mkubwa. Yaani mimi ukikata tamaa, wewe sio rafiki yangu.
Kabisa.
Kwa sasa ukituambia kwamba msanii anataka kujiua, Watanzania mpo tu mnataka mpaka afe muongee.
Yeah.
Wanataka sisi tufanye nini kwa wakati huu?
Imagine.
Unataka kujiua man. Why?
Kwa nini wewe hivyo kaka?
Kwa nini? Na mje basi kama management njoeni, toeni
Yeah. Official statement kwamba ilikuwa hivi hivi hivi, na natamani huyu manager aje na story full, ilikuwaje?
official statement, zungumzeni.
Yaani ukimsikiliza mara nyingi, yani kama haji kwenye point, anazunguka zunguka ikawa hivi.
Mimi Kodak, simu yangu ya kwanza kwa meneja nilimuuliza, kaka, msanii kweli anataka kujiua au hiyo ni comeback, mnatengeneza attention, mnataka kurudi na ngoma?
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Nisikilize vizuri. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu ya kwanza.
Yeah.
Kweli msanii anataka kujiua, anapitia changamoto au ni stunt?
Au stunt. Yeah.
Unajua tukiacha masiara, Komando ndo ngoma ambayo imempeleka Mavokali.
Definitely.
After Makomando, Mavokali alikuwa na struggle, trust me.
Definitely.
Believe me or not.
Yeah.
Mavokali alikuwa na struggle kwenye game, akifanya kitu vitu haviendi kaka. Na ni kwa sababu kulikuwa na style ile aliikumbatia ya Komando, akawa anaondoka nayo.
Yeah.
Na mimi niliwahi kusema hiyo, nikasema Mavokali itamkosti. Asizoeleke, msanii usizoeleke, nyumbulika nyumbulika mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna alikuwa ametoka kwenye reli. Mimi ninaondoka na vitu hivi viwili kwa Mavokali. Kama anataka kujiua, inawezekana changamoto zingine ni yeye mwenyewe ndo amesababisha. Unless otherwise, hii ni stunt ya kuja na project, kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo anataka sasa aje kwenye muziki. Natamani sana nimpigie Jembe hapa niongee naye.
Na mimi nawishi iwe ni stunt. Bora heri iwe hivyo kuliko iwe ni jambo serious. Cheki jembe tuone tunafanyaje.
Watu wanataka kujiua kwanza watangaze.
Ah, we fahamu mchezo ni na hivyo vitu. Chana kabisa na hizo story.
Mtu anataka kujiua kaka, ni unasikia tu amekufa.
Yeah. Ibidi wakati tunamtafuta Mkali Jembe ambaye ni manager wa Mkali Mavokali, nikumbushe tu kwamba mikwanja mshua bado iko hapa na mikwanja ni mingi sana. Itakapofika 9 na dakika 35 nitakwenda kutoa shilingi 50,000 kwa washikaji zangu 55. Ibidi niweze kukumbusha tu haraka haraka kwamba unaweza kucheza kupitia mitandao yote ambayo unatumia. Unatumia Vodacom, unatumia Yas, unatumia Halotel wewe, au unatumia Airtel.
Halo?
Yes.
Yo, Jembe nakuaje?
Shwari, mambo vipi mzee?
Eh bana, mzuka bana. Bana tuko live Bongo FM hapa.
Okay baba,
Tuko sawa eh?
tuko vizuri mno,
Sawa. Yaani hapa mzee inayohitajika ni sauti yako tu ili tuweke vitu sawa, au sio bwana?
bila shaka mzee wangu.
Jembe bwana, tunaona hizi taarifa za kwenye mitandao, msanii wako inaelezwa hali yake sio nzuri na anapitia depression, kitu ambacho watu wanahisi inawezekana akapoteza maisha, akajiua kwa kifupi. Ukweli wa taarifa hii upoje?
Of course msanii kweli alikuwa, yaani nikisema alikuwa itakuwa haijakaa sawa, lakini msanii mpaka sasa hivi bado anapitia changamoto ambayo anapitia sasa hivi ni kubwa, ipokuwa hapo mwanzo alikuwa kidogo anaumwaumwa, lakini sasa hivi kidogo yuko sawa, lakini changamoto hiyo imetokana na mambo haya ya muziki, kwa sababu muziki una mambo mengi. Kwa hiyo changamoto ambazo amekutana nazo kidogo zimemfanya sana amfikia katika hali hiyo. Ndio maana sasa naona tulikuwa mwanzo tumekaa tu kimya, lakini sasa mashabiki walikuwa wana comment sana kwamba yuko wapi Mavokali na nini. Kwa hiyo tukaamua sasa hem tujaribu kushare na mashabiki wasione tu kwamba yuko kimya, ila wajue pia kuna changamoto ambazo anapitia.
Jembe, kama management hamuoni kama mna haja of course ya kuja kuzungumza sasa direct kitu gani msanii anapitia na Watanzania waelewe, kuliko kutoa statement ya kutia mashaka wananchi?
Of course ndio kitu ambacho sasa hivi tunafanya. Nadhani time ambayo imefika sasa ni ya kuweza kushare na watu, kwa sababu ukishashare na watu pia kuna msaada ambao unaweza ukaupata, kwa sababu msaada mkubwa ambao tunautegemea kuupata sisi ni wa sheria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, ina maana sasa naongea na wewe hapa ndugu yangu, ina maana ni kitu ambacho nakipambania mno katika engo ambayo tuone tunaweza tukafanya vipi tuweze kuwin, kwa sababu ni issue ya muda mrefu, sio issue ya jana au juzi. Lakini tangu hapo tulikuwa tumeona tukae tu kimya kwanza, tujaribu kufight sisi wenyewe, lakini sasa hivi palipofikia inabidi tuongeze nguvu kuweza kumaliza hii kitu.
haraka.
Wakati mnapanga kuwajulisha Watanzania kipi ambacho kinaendelea, tunaweza tukafahamu pia, sisi ni watangazaji tuko hapa tunajiuliza jamaa amepitia ana changamoto gani? Zipo rumors kwamba Mavokali akaunti zake zimedukuliwa, so hakuna mkwanja anaopata, mambo ni mengi. What exactly kimemkuta msanii wako?
Issue hapo kwenye kudukuliwa sio kweli, lakini issue ni kwamba unajua kwenye mziki wasanii wote ambao wanafanya mziki lazima kuna makampuni ambao wanakuwa wanafanya kazi kama kuweza kudistribute mziki wao, yani kuweza nikiweka hivyo itakuwa imekaa sawa,
Distributors, wasambazaji wa muziki.
Yeah.
wasambazaji, yes. Kwa hiyo makampuni haya huwa yanakuja na deals tofauti tofauti ambazo ukiona kama hii deal inanifaa kama msanii inaweza kupita nayo. Na ukiangalia wasanii wengi wameinvest sana kwenye mziki kwa sababu wanajua mtu nikiinvest mitani yangu itakuwa kubwa kwenye platform tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa jamaa ambao walikuja kwa ajili ya deal. Kwa hiyo ilipokuja issue ya deal, na deal ilikuwa ni kwa ajili ya project ile ya Mapopo. Kwa hiyo washikaji wao walipokuja wakawa wamekuja na proposal ambayo kwa sisi tumeona kabisa ni kitu kikubwa ambacho tukifanya itamwongezea fan base msanii, kwa sababu wimbo kwanza ulikuwa umeshaenda global. Tukapata tayari collab ya East Africa, tukawa tuna focus part ya international artist ambaye anaweza akajump kwenye ile remix nyingine. Kwa hiyo jamaa walivyokuja walikuja na hiyo proposal ya wasanii, tukaangalia kabisa, sasa mbona kama hii tayari sisi tulikuwa tuna lengo ambalo jamaa wamekuja nalo, kwa nini tusifanye? Kwa hiyo tukajaribu kuzungumza nao, lakini tukawaomba kabla hatujaenda kwenye mazungumzo, kwa sababu wao jamaa wako Tanzania, wako Europe. Kwa hiyo tukawaomba tupate mwakilishi wao,
Wapo nchi gani? Wapo nchi gani?
wako Europe.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukaomba tupate mwakilishi wao ambapo ataweza kuja Tanzania ili tuweze kukaa naye tuzungumze naye. Kwa hiyo tulichokifanya, wale wakamtuma mwakilishi wao kweli, akaja tukakutana naye, tukaita lawyers wetu wakafanya nao meeting na sisi tukiwepo pale. Mkataba ule ukaletwa, kuna baadhi ya vipengele kwenye mkataba vilikuwa sawa, tukajaribu kuzungumza nao, tujaribu kuweka sawa, tukakaa sawa, then tukasaini. Sasa baada ya kusaini, jamaa wakasema wanaondoka baada ya mwezi tu, ina maana remix itakuwa imekamilika, tuirelease. Kweli sisi tukasema it's okay. Kwa hiyo wakaenda, baada ya mwezi wakatutumia demo ya msanii ambao alikuwa sisi tumemselect kwenye list ya wasanii ambao walikuwa wamekuja nao. Kwa hiyo baada ya kufanya ile demo wakatuma, of course tukaona hii ishakuwa kubwa hii. Kwa hiyo tukaona tuko happy kwamba da sasa muziki sasa unaenda kukua, yani lengo letu linaenda kutimia. Sasa baada ya mwezi ule kupita tukaona tena jamaa wamepiga kimya. Sasa tukajaribu kuwatumia tena emails kuuliza kuna kitu gani na nini, wakasema oh, subiri kidogo, tunajaribu kuongea na management ya msanii ambaye tumefanya naye hiyo remix ili tuweze kuleta jambo sawa. Tukamwambia sawa. Baadaye akaja tena, wakaja na list ya wasanii wengine. Tukasema sasa mbona hii iko tofauti, kwa sababu tumesaini mkataba na wasanii ambao wapo kwenye mkataba ni almost wanne, lakini hao walikuja mbona ni wapya. At least kama mlikuwa mmefurahi kwa yule, basi kuna wale watatu ambao wamebakia, hebu tujaribu kufanya na wale watatu. Jamaa wakasema okay, ngoja tujaribu. Kwa hiyo sasa ile kujaribu ika miezi inaenda, miezi inaenda. Tulipoanza ku question sasa kwa nini imekuwa hivyo, ndio jamaa sasa wakaanza drama kwamba haiwezekani kwa sababu ya wasanii hao ambao tumewamention humo, wao wamesema kwamba lakini hawako tayari kufanya. Kwa hiyo sasa sisi tuna list nyingine, tukaambia kama mna list nyingine beta tukaachana na huu mkataba kuliko tukaendelea kufanya remix na wasanii ambao kwa sisi hawana mileage yoyote, tutakuwa tunakuwa tunacheza. Kwa hiyo akasema sasa tukifanya hivyo tutakuwa tume breach contract. Sisi sasa tume breach contract. Tukamwambia hapana, nyinyi ndio mme breach contract, sio sisi.
Yeah.
Kwa hiyo ile issue ikaenda, jamaa sasa ukaona kama tunaenda kuwawini hivi namna moja au nyingine, waka freeze the account ile ya msanii. Kwa hiyo akawa hawezi kuwithdraw chochote. Na maana nyimbo inafanya vizuri, lakini mapato yale huyapati. Nikamwambia msanii, sasa hivi hii kwa sababu ni issue ambayo tunazungumza nao, acha tuende nao tu sawa, ataachia. Kwa hiyo miezi yazidi kwenda, miezi mara mwaka ukakata. Jamaa tunaongea nao, wanasheria wanatuma email, tunazungumza nao kwa sababu wale jamaa wako mbali. Kwa hiyo ukisema kumtuma mtu, of course ilikuwa inawezekana, lakini sasa ndio washafunga sasa hela huwezi kutoa. Kwa hiyo sasa issue ikaenda ikaenda, mwaka umepita. Sasa huu mwaka wa pili, kwa hiyo jamaa jaribu kufight nao imekuwa ngumu. Kwa hiyo msanii kama kaanza ku give up kwa sababu kazi hawezi kutoa. Zile app ambazo unaweza kusubmit muziki wako imekuwa changamoto kwamba huwezi kutaka kusubmit kwa sababu ya ya comments ambazo wameziweka wao kama kuonyesha kwamba sisi tuna mkataba nao. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo kidogo kwa msanii imekuwa inampa wakati mgumu sana.
Manager bwana, tunahitaji kujua kitu kimoja. Hadi account unafikia hatua ya kuifreeze, maybe kuna makubaliano gani ambayo mlikuwa mmeyafanya au kuna fund ambayo ilikuwa mmeifanya? Kwa sababu ni kawaida tunajua waga wanatoaga fund kwa ajili ya project na vitu kama hivyo. Ilikuwaje mpaka wafikie hatua ya kufreeze account?
Sijakusikia vizuri hapo umesema?
Manager.
Oh.
Yeah, waga kuna utaratibu wa hawa distributors hawa kufanya kitu kama fund fulani hivi kwa ajili ya project, sio? Maybe labda mpaka hadi wamefikia hatua ya kufreeze hiyo account, maybe kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu. Makubaliano ya kwanza ndio tunahitaji kuyajua manager, mpaka kufikia hatua ya account kuwa freezed. Yani si rahisi kiasi hicho kaka.
Okay, ngoja niweke sawa. Unajua wale jamaa walikuja, sio sisi ambao tuliwafuata wao kwa ajili ya kuweza kuomba remix. Ya wao walikuja kwetu sisi kwa ajili ya kuomba remix. Na maana makubaliano yalikuwa ni kwamba project ile itahamia kwao. Kama project inahamia kwao, ina maana wao wakatuofa, kuna kiasi cha pesa wakatuofa kwamba tutawapa pesa hii.
Yeah. Oh, kumbe kuna fund walitoa.
Yes, kwa hiyo kuna pesa hii tunawaofa kwa ajili ya hii remix, then hii nyimbo itakuwa iko kwetu. Then tutakuwa baada ya hapo, kwa sababu sisi tumekuja ku approach nyinyi kama tunaomba tufanye nanyi kazi, then baada ya hapo sasa tutakuja kukaa chini kwenye nyimbo ikishatoka, sasa hiyo remix ikishatoka, tutakuwa tunapambana percent. Tukasema it's okay, bado ni kwetu ni kitu kizuri. Kwa hiyo walikuwa na kiasi cha pesa ambacho walideposit kwetu, ikawa sasa issue kwenye upande wa kuachia kazi ili waweze kufanyaje, watu tuanze kuchukua zile percent kwamba wachukue za kwao na sisi tuchukue za kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani walivyoona kwamba mbona kama nyimbo inaendelea kugenerate vizuri, wakaona sasa nahisi kama umeingia na tamaa.
Unachokiongelea hapo manager ni kwamba ni tamaa, si kwamba labda kutokana na kuwadai wakaona wafanye hivyo kama ni sehemu ya kujilipa.
No, kwa sababu kwenye mkataba wetu ilikuwa hamna sehemu ambayo kwamba utajilipa, yaani ile kusema kwamba tunakupa advance then tutairecoup. Ingekuwa kuna kipengele hicho, basi sisi tungesaini mkataba, kwa sababu haiwezekani wewe ukaja kwetu huku, kama mimi nije kwako dukani kwako nikwambie kwamba nataka ninunue duka lako, alafu hiyo duka lako nitakapolinunua maybe niseme niachie duka lako kwa muda labda miaka 3, lakini kwenye duka lako mimi sasa hivi kwa sababu nataka niliendeshe mimi, nitakupa kwanza milioni labda milioni 80 tuseme, kwanza ukatulie, alafu mimi duka nilizungushe, alafu baada ya hapo tutakuwa tunachukua asilimia 50 kwa 50.
Yeah. Yeah.
Na maana hapo si kwamba wewe amekwambia kwamba nakupa then utanilipa ile hela ambayo nimekupa.
Yeah. Na nataka kujua pia manager, wakati mnafanya hayo makubaliano hiyo siku ambayo ya kikao nini ya kukubaliana, sheria ilihusika hapo kati? Kulikuwa kuna wanasheria?
Tumefanya kikao mpaka na picha ya huyo jamaa na picha yangu mimi na picha ya msanii na picha ya
Manager sawa, picha hakuna shida, sheria ilihusika hapo kati?
nani,
Wanasheria walikuwepo hapo kati katika hayo makubaliano?
yani na, of course sisi tunafanya kazi na wanasheria, yani hatufanyi mkataba wowote bila kuwa na wanasheria. Kwa hiyo kuna wanasheria ambao tunafanya nao kazi mpaka sasa hivi, na ndio wao ambao wanapambana na mimi mpaka picha ya huyo jamaa ambaye alikuja Tanzania nayo, niko mimi, yuko msanii, yuko mwanasheria wetu na huyo mshikaji.
Yeah.
Naona ni kitu ambacho tulikifanya katika uangalifu mkubwa, ili sasa ikija changamoto yoyote tuweze kupambana katika engo ambayo sisi tunaweza tukawini, kwa sababu mpaka sasa hivi jamaa wenyewe mpaka juzi mwanasheria ametumia email ya kuonyesha kwamba tunataka tufanye termination ya contract ili sasa kila mtu afanye mambo yake. Jamaa hawajibu chochote ili email mpaka leo. Kwa hiyo it means kwamba wanajaribu kuona sasa comeback yetu sisi ikoje, na ndio maana sasa hivi tukaona hii kitu sasa kunakuelekea ni kubaya, hebu tujaribu kutafuta means ya kuweza kusolve hii kitu kwa haraka sana.
Yeah. Kilichofanyika manager ni kwamba walituma mwakilishi wao mmoja kutoka huko Europe ambapo anazungumza akaja Tanzania ndo mkakubaliana naye, sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Kama jamaa tunafanya tunaweza kucommunicate na wao kwa njia ya email.
Yeah.
How comes wakawa labda ni watu ambao sio hawana kampuni na nini. Kwa hiyo mimi nikawaambia naomba kama kweli ni kampuni, naomba basi tutumie mwakilishi wenu mmoja hadi hapa tuweze kufanya meeting ya face to face ili tuweze kuona tunafikia vipi.
Okay, manager, ni akaunti zipi na zipi zimekuwa freezed kwa maana ya kwa sababu msanii anakuwa na platform mbalimbali za Weka ngoma zake. Ni akaunti zipi ambazo zimeshikiliwa nao jamaa?
Unajua, kwenye distribution company hizo wanachokifanya wanakuwa unaposubmit project yako, wao ndo wanaweza kuisambaza kama tulivyosema. Ina maana wakishaisambaza then wao wana collect zile revenue zako, alafu unawekewa kwenye dashboard. Dashboard ukishawekewa dashboard yako pale, unaweza ku withdraw kwa bank account au sometimes kwa kutumia labda hizi namba za simu, kitu kama hicho. Kwa hiyo ulichokifanya sasa, tayari kule zile account ziko active, lakini kwenye upande sasa wa kuweza ku withdraw ile amount ambayo unaona kwenye dashboard yako pale ndio haiwezekani.
Na noma sana. Na kwa muda wote ambao jamaa wamezishikilia akaunti, it's almost kiasi gani imepoteza?
Nikisema nianze kutaja namba hapo kidogo itakuwa ni changamoto, lakini kuna pesa ambayo tulikuwa tunaipigia mahesabu ya project kama yani kwa the way ambavyo tungefanya ile hizo project ambazo sisi tumetoka kufanya sasa hivi, jamaa labda tunaweza kufanya hata album, kwa sababu ukiangalia ule wimbo wa Mapopo umeenda global. Kwa hiyo hizo kama unanielewa, kama utakuwa ni vizuri mtu wa music utakuwa unaelewa hapo hizo stream zake inakuwaje, unaona. Kwa hiyo ni kiasi ambacho sio kidogo sana, lakini sio kikubwa sana pia, ila ni kiasi ambacho kwetu sisi ilikuwa tunaweza kufanya hata album na tukafanya video zote hizo kupitia kiasi hicho ambacho mpaka sasa hivi jamaa wamekizuia.
Okay, so kwenye natamani tu kufahamu hiki cha mwisho. Kwenye mikataba hakuna na maintenance, hakuna namna yoyote ambayo inawezekana ninyi mkazishika akaunti zenu na malipo yakaingia kwenye akaunti zenu bila wao.
Kwenye hiyo ni ngumu, labda ufungue kwa hapo sasa, labda utafute distributor mwingine ambaye anaweza mnaweza mkasubmit zile kazi zenu kule tena ili muweze ku match zile numbers. Wakati kwa namna hiyo moja au nyingine, hamna distributor ambaye atakubali, kwa sababu cha kwanza ukishampa hiyo project atakwambia kuna mkataba gani baina yako wewe na kampuni fulani, au ushasubmit ngoma kwenye kampuni fulani. Of course ukishamwelezea hiyo ataomba kuona contract. Sasa akiona contract pale, ina maana hawezi kuingia kwenye hiyo changamoto ambayo mnakutana nayo, kwa sababu tayari atakuwa ameingia kwenye battle ambayo yeye haimuhusu. Kwa makampuni mengi yanakuwa yanashindwa kuweza kuchukua hizo project kwa sababu hiyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima sisi tumalizane nao, then sasa ukiamua sasa kutoka kwenda kwenye kampuni nyingine inakuwa easy.
Okay. Mnahitaji msaada wa Tanzania kwenye engo ipi? Mnahisi kwamba Watanzania wanaweza wakasupport wakasaidia Mavokali kuwa sawa?
Sasa hivi kikubwa ambacho sisi tunakihitaji, unajua kikubwa ambacho sisi tunakihitaji, unajua unaweza kusema kwamba tunahitaji msanii anahitaji kuwekeza kwenye project zake, lakini tukija kwenye engo kuwekeza, sisi tukiangalia kwa amount ambayo jamaa ameweza kuzuia, ina maana sisi ambacho msaada mkubwa tunahitaji sasa hivi msaada wa kisheria kuweza kufight na jamaa ili waweze kutuachia tukaendelea na mchakato wetu, kwa sababu utaomba labda Watanzania wakusaidie labda kwenye kuchangia msanii afanye project zake na nini, inawezekana, lakini sasa je, anapeleka wapi hizo project ikiwa tayari huko mna fight? Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi lazima kwanza msaada ambao sisi mkubwa tunauhitaji ni wa kisheria, na wanasheria wetu wanapambana, lakini tukipata nguvu kubwa kwa wanasheria wengine na mawazo mengine pia itakuwa ni kitu kizuri, ili tuweze kwenda na hii project tuimalize kwa haraka, ili msanii aendelee na maisha yake mengine.
Sawa, BASATA wana kitengo pia cha wanasheria. Nadhani kwa sababu ni issue ambayo inahusu nchi moja, taifa moja na taifa lingine, iko namna lazima serikali ihusike hapo ndani. Kwa hiyo mimi nashauri pia kama mjafika BASATA, mngefika kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Okay.
Muhimu sana mzee Jembe. Au mlishatembelea pale?
Hapana, tuweza kupika kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuona kwa unajua sisi wanasheria tunajaribu kuzungumza nao ili tuone kama katika engo ya sisi kuweza kufika pale BASATA. Kwa hiyo sasa hivi wanasheria wao tumewapa priority kubwa ya kuweza kuwasikiliza wao, kwa sababu kila kitu wana run wao wenyewe. Kwa hiyo tutakachokifanya jaribu kuongea nao ili tuone kama tunaweza tukafanya utaratibu mwingine wa kufika BASATA, which kitu ambacho mimi nikifikiria tufanye hiyo, lakini sasa unajua lazima mshirikiane na wao, ndio wapo kwenye hii project muda mrefu. Kwa hiyo lazima hata kama ukienda leo hii BASATA lazima uende nao wao waweze kuongea na kujua ilikuwaje na nini na kwa rahisi. Kwa hiyo nitajaribu ku approach wanasheria wetu tuone tunafikaje BASATA.
Sawa. Cha mwisho nataka kujua tu hiyo scenario ya msanii ni kwa namna gani amekuwa kwenye wakati mgumu na kuna hatari hiyo kweli ya kumpoteza kama hizo taarifa za kimitandao zinavyoendelea?
Sasa hivi yani, unajua sijui niweke katika niwekeje, lakini of course msanii bado hayuko sawa. Nikisema hayuko sawa sipo kwa naeleweka.
Okay, sawa.
Yes. Yani hayuko sawa, yani ni jambo la msingi tu ambalo sasa hivi mimi naliona. Ndio maana sasa unaona hata watu wengi kama sasa hivi simu za interview kwa ajili yake imekuwa nyingi, lakini sasa uweze kumchukua mtu hivyo katika social media ukampeleka kwenye interview, ni sana kwamba na mimi watu watanijaji kwamba sina akili. Yani hayuko vizuri, kikubwa tumuombee tu Mungu mambo hayaweze kuisha, arudi kwenye biashara yake ya muziki, kwa sababu ndio muziki ndio biashara yake na ndio maisha yake. Ingekuwa labda ana kitu kingine ambacho anaweza akafanya, of course inaweza vikawepo, lakini unajua talent ni talent tu.
Yeah, sure.
Sasa how comes unaanza kufanya vizuri alafu sasa unakuja tena unakurudisha nyuma, inakuwa inakata sana brother.
Sawa Jembe, shukrani sana bwana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Poleni sana, tutakuwa tunaendelea kuwasiliana tujue amefikia wapi.
Sorry?
Nasema tutakuwa tunaendelea kuwasiliana tujue amefikia sehemu gani.
Shukran sana brother, shukran sana.
Poleni sana mzee.
Asante sana brother.
Yeah. Ibena, huyu ni meneja wa Mkali Mavokali, anaitwa Meneja Jembe, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa naye toka safari ya Mavokali inaanza, na ni mtu ambaye tunamfahamu kwa ukubwa sana. Ndio ukimhitaji meneja wa Mavokali, amekuwa ni Jembe toka Mavokali inaanza mpaka sasa alivyofikia.
Yaani hao Codex waliowafuata washikaji nakwambia 100% ni matapeli.
Yeah.
Yeah. Hao washikaji nje wanajua, yani kwa sababu unajua Mavokali ameenda worldwide.
Yeah.
Kwa mataifa mengi ya Europe na nini wanaona kazi ambavyo zinakuwa zinafanyika.
Ndio maana
So ni mchezo tu umekuwa ukifanyika.
michezo. Hata manager ukimsikiliza.
Kwa hiyo sasa hii unajua tunarudi pale pale, umakini wa management. Huwezi kuingia mikataba na madistributor ambao wanatoka mataifa ya nje, hawana ofisi Tanzania, mkitegemea wanasheria peke yake na mikataba, which is bado haisaidii. Ni lazima tujihakikishie kwamba hawa watu ofisi zipo, kwamba bwana tumeshindwana muda wote na wakati wote tunapatana. Umeelewa sio?
Na haja hapo hapo katika hiyo pointi nzuri sana. Kuna hatari kubwa sana ya wasanii wengi kuendelea kukutana na vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Bado kibongobongo hizi distributors hazipo, zipo chache sana. At least wenzetu wa Kenya, lakini zile powerful nyingi wengi wanafanya nazo kutoka nje. Turudi kwenye umakini sasa hapo wa manager. Manager namsikiliza kama nataka nimuele honest.
Yani unajua ukimsikiliza Jembe kibinadamu unamuelewa, lakini kisheria,
Tukirudi na kikazi vitu tunavyofanya kazi kama unavifahamu vizuri sana.
kikazi, Jembe yuko hatiani kama meneja ama kama uongozi.
Yeah.
Inawezekana sio Jembe peke yake, uongozi mzima wa Mavokali.
Uongozi, kusema Mavokali bana uaga na kama ana gang yake fulani wana kama 9 hivi.
Yani unajua kuna kibinadamu unawahurumia hawana kwa sababu lengo lilikuwa zuri, lakini kiutaratibu wa namna ambavyo hizi kazi zinapaswa zifanyike bado kuna lawama unazitupa kule.
Yeah. Yeah.
Umakini kwenye kufanya maamuzi yanayohusu pesa za msanii.
Na nikimsikiliza manager Haja kuna kitu kinanijia kichwani. Meneja hana bado uelewa mkubwa wa haya majukwaa yanavyofanya kazi bila kupepesa macho. Maelezo yake ni mazuri sana, jitahidi sana kujielezea kaka watu, lakini kwa sisi ambao tunafahamu hivi vitu vinavyofanya kazi tunarudi kwake. Kiukweli bwana meneja, unahitaji kuendelea kujiboresha ili uwe bora zaidi, kujua haya majukwaa yanapata vipi, pesa inaingia vipi, kwa sababu tupo karne ya 21. Sasa hivi siku zinavyozidi kwenda, wasanii wanazidi kuondoka kwenye ule utaratibu wa kutegemea show, promoters na vitu kama hivyo. Siku zinavyozidi kwenda, utaratibu huo unaondoka. Wapi msanii anapata pesa? Kwenye majukwaa ya kidigito. Inaumiza sana kama kuona karne hii ya 23 kuna mtu anajiita manager, anamsimamia msanii lakini hajui hivi vitu vinafanyaje kazi. Kiukweli ni mbaya sana. Hii inapelekea tunazalisha wasanii wenye majina makubwa sana lakini ni maskini sana. Sanaa imekuwa ni ngazi ya kuzalisha maskini wenye majina makubwa. Kila siku napendaga kusema hili neno. Wasanii wana majina makubwa sana tofauti na kitu ambacho wako nacho mfukoni, na mara nyingi inapelekea kuwa depression, kwa sababu mimi tayari Mavokali siwezi kupanda daladala sasa hivi, siwezi kupiga ruti za miguu miguu nikaonekana brand, mambo ya brand yanaingia hapo kati. Nahitaji kuwa katika hadhi fulani, lakini nikiangalia maisha yangu hayaruhusu hata kidogo. Unajikuta unapata stress za kutosha sana. Kwa hiyo mimi nadhani mameneja muamke. Umeneja sasa hivi sio kumshikia simu msanii tu na kumpangia ratiba za interview. Kuna zaidi ya vingi vya kufanya ukiwa kama manager. Manager watakiwa ujue digital inafanya vipi kazi.
Wapo tuwape mashavu mtu kama bwana Kweka. Kiukweli huyu mtu anajitahidi kujipambanua katika majukwaa ya kidigito na anajiongeza ufahamu kila siku. Anasema si kwamba najua vingi, lakini najitahidi kusoma kwa sababu kila siku vitu vinakuja vipya. Manager wa sasa hivi unatakiwa uwe active sana na algorithm ya mitandao. Kama hauko vizuri kwenye eneo hilo, amini ya kwamba kuna kitu kikubwa sana mtapigwa sana. Si huyu tu, mzee wangu wa mapenzi au pesa yule, naye unamkumbuka mwanetu yule?
Sentano, yeah.
Alipata 700,000 kwenye ile project ambayo ni project ambayo wengi tuliamini, tukawa tunaambiana kwamba huyu jamaa kama hajatengeneza maisha hapa basi.
Basi, yeah, sure.
Mwenyewe anakuambia imenipa 700,000 tu, na ukimsikiliza pointi zake nyingi anarudi hawa hawa distributors, na alikuwa anafanya kutoka Kenya tu hapo, lakini wakamfanyia mambo kiini macho, mimi naita, kwa sababu wasanii wenyewe hawajui na mameneja wao wanaosimamia pia hawajui. Mimi nadhani pia hata BASATA nao ipo haja ya kuweka kitengo maalum kabisa pale cha watu ambao wanauelewa mkubwa sana. Kila wiki mameneja wasogee pale kupigwa somo, inaweza kuwa ni mwarobaini, kwa sababu kila siku mambo yanakuwa mapya kwenye hii mitandao. Kama meneja bado uko meneja wa kizamani wa bwana radio gani hiyo? Haya nitamleta Jumatatu. Huo sio meneja. Au kumshikia simu msanii, bwana meneja yupo, msanii yupo kwenye interview, atakupigia kitoka. Huo sio meneja. Tumetoka huko. Digital sasa hivi tupo kwenye era ya digital. Karne ya 23. Mameneja tuendeni na wakati jamani. La sivyo hivi vilio kila siku tutaendelea kuviona. Sentano yeye alichagua tu kuto kuumia, lakini naye alitakiwa au yani alitakiwa au anapitia msoto mkubwa sana kwa sababu hela anaiona lakini siwezi kuishika. Alafu haja pia katika hii point umeelewa kitu hapo. Hawa jamaa pia kumbe walitoa mkwanja. Fund.
Basi ndio hiyo michezo tu, mimi nakupa shilingi milioni 7, najua mimi nitachukua shilingi milioni 30.
Nitachukua nani, nitachukua 30 ya kutosha huko.
WCB umeona?
Yeah.
Wana mameneja, wana wakuu wa madigital na Kim Kiando pale.
Yeah. Na wako vizuri, Kiando yuko sawa yule jamaa yule.
Kim Kiando sio kwa ubaya, lakini anaweza akapandisha namba za msanii na akashusha namba za msanii.
Kuchekecha.
Yaani yule ni IT iko hapa.
Yeah. Yuko sawa sana, yuko vizuri sana.
Ndio maana tukisema Diamond wanasema kila siku mnamuongelea yeye. Ndio maana huyu bwana mafanikio unayaona yapo tu wakati wote, atetereki.
Yeah, definitely.
Amezungukwa na timu sahihi,
Watu smart.
watu very smart brother, which is huwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote.
Tunazungumza kila siku haja, una watu 20 nyuma yako. Yeah. Kweli.
Kim Kiando ndo ana manage account, yeah?
Yeah. By the way, Kim Kaindo. Kim Kaindo.
Ni Kim Kaindo, eh? Sio Kiando.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kim Kaindo.
Yeah.
Ni hivyo?
Yeah, angalia kwenye Instagram yake.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kim Kaindo ndo ana manage account zote za WCB.
Yeah. Definitely.
Lini kwa ukubwa wa lebo kama WCB ulisikia kuna mtu amehack account, hata account tu ya Instagram?
Kuna bwana mmoja alijaribu kuiripoti ngoma ya Diamond ikashushwa. Kim anakuambia yule jamaa nilichomfanya akaunti yake ikapotezwa kabisa YouTube. Maana msumbufu.
Lakini vile vile watu wanamtumia Kim kwenye kusolve matatizo yao, kama hivi sijui account imehack, yeye ndo anaitegua.
Yeah. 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 Sana.
Lakini huyu mtu yuko chini ya management sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiwa tunafanya muziki tujue, jana nilisema jua muziki na mbwembwe zake. Jua kufanya muziki, ufahamu pia hela zinaingiaje, uwe na team pia ya watu ambao wana manage kila kitu, yani kiwe under control.
Yeah.
Tusiwe na watu wa juu juu, tutachelewa sana.
Definitely.
Kwa hiyo ndo changamoto iliyomkuta Mavokali.
Yeah.
Inawezekana tunamlaumu Jembe, it's okay, but Jembe ni manager ambaye unakuta yupo kwenye hii mitikasi midogo midogo, lakini vile vile kulikuwa na umuhimu wa yeye kuwa na mtu wa digital ambaye anajua exactly kwamba bwana hawa distributor hawa tukiwapa password yetu hii, kwamba bwana mimi nakupa hii password, ukizingua na uwezo wa kuichukua, na ukizingua unachukua backup, yes.
Yeah. Wakuwa na mtu. Definitely. Definitely. Anaijua. Yeah. Yes. Yani backup inakuwepo. Yeah.
Kwa hiyo tungekuwa na watu wa namna hii leo hii, Mavokali asingekuwa anapitia kwenye wakati mgumu kama huu. Kwa hiyo sasa wakati huu ni wanasheria hao wapo, lakini mimi sidhani kama wanasheria ni msaada zaidi kwa wakati huu, which is watu hawako nchini Tanzania.
Sana, sana. Yeah.
Yaani hamwezi kuwafikia.
Yeah.
Mwanasheria wewe anakusaidia nini? Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa undava undava.
Na siku ile sorry haja.
Wewe si unaijua mtandao na mimi na watu wangu wanajua mtandao.
Yeah. Zaidi siku ile alitusanua kitu kimoja. Alituambia wanangu hakuna kesi ngumu Kama kutokea Tanzania unashtaki kampuni iko nje, wanasheria wote wanakukataa. Aliongea, alisema ngoma ilitumika kwenye game. Tuna struggle kupata hiyo haki yetu.
Sasa Mavokali unaipataje haki yako? Kwa timu sahihi, lazima wasanii wawe na timu sahihi za kuwaongoza kwenye mitikasi zao.
Sana. Bwana, tuache ushikaji haja kwenye kazi.
Tusichukulie poa. Hakuna ushikaji.
Eh?
Meneja uwe na knowledge, sio mwanao alikusupport kutoka mtaani kwamba bwana huyu mwanangu day one alinisupport kwa kaa hapa kuwa meneja.
Yeah, mwanangu huyo brother kitaa huyo. Yeah.
Ana knowledge ya kuwa meneja, ana deserve.
Ndio, utapokea simu za interview utanipangia. Yeah.
Mameneja wanatusaidia kupeleka mziki wetu, au wanachukua mabegi ya pesa kuwatuma tu. Hey, nenda sehemu fulani letee bilioni 100.
Yeah.
Weka hapo, chukua 50,000 ondoka.
Yeah. Yeah.
Tuwe professional.
Sana. Unprofessional ndo kitu ambacho kinawaumiza wasanii wetu wengi. Ibada temu hapa. Wagwan yupo hapa. Kama kawaida yake Wagwan man bana. Ibada tunakwenda short commercial break, alafu tukirudi tunakuja na mkali Spear One Wagwan man pop up. Kitu gani ame pop up siku leo? Ibada endelea kusikiliza Flavor, lakini tunawacha na kitu kimoja. Wasanii kuwa ni professional. Tunaishia hivyo tu. Kidonge kilikuwa hivyo siku ya leo. Mmekimeza na maji au na juisi? Shauri yako.
Hii flavor noma.